Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kimbunga Dorian chasababisha kifo na uharibifu mkubwa Bahamas kikielekea Florida. Maandamano yaendelea Hong Kong baada ya wikendi ya ghasia.
Jumatatu njema na teule na kukaribisha kwa matangazo ya Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Kijana mwenye umri wa miaka 8 ameripotiwa kufa kutokana na kimbunga Dorian kilichopiga kisiwa cha Abaco, Bahamas mapema hii leo. Kulingana na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu, nyumba kadhaa zimeharibiwa na kimbunga hicho cha kiwango cha 5. Zaidi ya nyumba 13,000 zimeharibiwa vibaya, mafuriko makubwa yakikumba visiwa hivyo. Kituo cha taifa kinachofuatilia vimbunga kimeonya kwamba kimbunga Dorian kitaendelea kupiga visiwa vya Bahamas siku nzima hadi nyakati za usiku na kinatarajiwa kuelekea pwani iliyo mashariki mwa Florida. Kimbunga hicho kinavuma kwa kasi ya maili 165 kwa saa, japo watabiri wanasema kinapungua kwa kasi. Kinatarajiwa kusalia na nguvu sana katika muda wa siku chache zijazo. Wakazi wa Bahamas na Abaco wamesema kimbunga Dorian kina sauti kubwa sana tena ya kutisha kama sauti inayotolewa na ndege za kivita. Kesho Jumanne, kimbunga Dorian kinatabiriwa kuelekea pwani ya Florida kabla ya upepo mkali kutokana na kimbunga hicho kushuhudiwa katika pwani ya Georgia, South Carolina na North Carolina, pamoja na mafuriko kushuhudiwa Florida na Georgia Jumatano. Dorian pia kinatarajiwa kutua pwani ya Carolina siku ya Alhamisi. Maafisa wa idara ya wanyamapori Kenya wamefanikiwa kupata miili 6 ya watu waliokufa kutokana na mafuriko katika hifadhi ya taifa ya Hell's Gate. Watu 6 wanaripotiwa kufa na mtalii mmoja hajulikana alipo baada ya kusombwa na mafuriko katika mbuga hiyo ya taifa iliyo katika eneo la Rift Valley. Kundi hilo lilikuwa na watalii 5 raia wa Kenya, mwelekezi wao mmoja na mtu mwingine ambaye uraia wake haujatambuliwa. Watu 5 wamekufa baada ya mtu aliyekuwa akiendesha gari kuwapiga risasi zaidi ya watu 20 kabla ya kuuawa magharibi mwa Texas. Mwanaume huyo alikuwa amesimamishwa na polisi baada ya kukosa kutoa ishara ya kupinda upande wa kushoto, lakini akakataa kusimama na badala yake kuanza kuwafyatulia risasi watu wakati akiendesha gari. Tukio hilo la Jumamosi adhuhuri lilishuhudia majibizano ya risasi kati ya polisi na mshambuliaji aliyeteka nyara gari la posta na kuendelea kufyatua risasi akiendesha gari hilo katika miji ya Odessa na Midland katikati mwa Texas, kilomita 483 magharibi mwa Dallas. Awali polisi walisema huenda kulikuwa na zaidi ya mshambuliaji mmoja, lakini mkuu wa polisi wa Odessa Michael Gak baadaye alisema alikuwa ni mshambuliaji mmoja tu. Zaidi ya watu 40 wameuawa katika mashambulizi ya risasi katika mji wa Texas, Ohio na California tangu mwezi Julai. Maafisa wa upelelezi FBI wanasema mashambulizi ya risasi nchini Marekani yanaendelea kuwa mabaya kila mwaka. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa makundi ya wapiganaji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuachana na vita na badala yake kushirikiana na serikali kwa ajili ya maendeleo. Guterres ametembelea DRC wakati ambapo makundi ya wapiganaji ya Allied Democratic Forces ADF, Mai Mai miongoni mwa mengine yanaendelea kuwashambulia raia kila siku. Austere Malivika na ripoti zaidi.
Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN, ametembelea hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanzia eneo la mashariki na leo akiwa tayari katika mji wa Kinshasa ambako anakutana na wanasiasa wa upinzani na vile vile kutoka vyama tawala, na baadaye atakutana naye rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi. Antonio Guterres alianzia ziara yake hapa Goma ambako alikutana na viongozi wa mkoa Kivu ya Kaskazini.
Je vous remercie infiniment de votre gentillesse et je réaffirme que cette visite est une visite de solidarité pour exprimer mon admiration au peuple congolais et en particulier au peuple du Nord Kivu.
Nawashukuru sana kwa ukaribu wenyu. Nasema tena, hii ni ziara ya kuungana nanyi na kuonyesha utashi wangu kwa raia wa Kongo kwa jumla, hasa wa Kivu Kaskazini.
Nous sommes entièrement à côté des autorités congolaises dans la lutte contre l'ADF.
Tuko pamoja na viongozi wa DRC katika mapambano dhidi ya ADF na tutatoa msaada wetu kwa viongozi wa DRC ili makundi ya wapiganaji yamalizwe na kurudisha uongozi kwa serikali.
Naturellement, notre appui aussi aux autorités congolaises pour que les groupes armés.
Na baadaye akatembelea wapiganaji waliosalimisha silaha zao toka kwa makundi ya wapiganaji ni kama kundi la Nyatura, na kutoa mwito kwa wapiganaji wengine kuweza kusalimisha silaha zao kwa serikali ya Kongo ama kwa DDRR ya Umoja wa Mataifa.
À tous les combattants des groupes armés qui sont encore dans la brousse, c'est qu'ils puissent aussi se présenter, qu'ils puissent aussi venir dans un centre comme celui-là et qu'ils puissent penser à une nouvelle vie.
Kwa wapiganaji wote walioko msituni waje na waingie katika hii center ili waingie katika maisha mapya na amani ili waweze kuanza tena maisha katika jamii.
Baada ya Goma, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ametembelea mji mdogo wa Mangina ambako kulianzia ugonjwa wa Ebola mwaka wa 2018, ugonjwa ambao umeua watu zaidi ya 2000. Gavana wa Kivu ya Kaskazini asema ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ni muhimu kwa eneo lake.
Tumeweza kumpokea katibu mkubwa wa mataifa na amekuja juu ya kuangalia namna gani tunaweza kupigana na hiyo maradhi ya virusi Ebola. Lakini unajua sisi kama nchi yetu tuna matatizo ya usalama na tumeweza kuongelea hiyo mambo ya usalama, hususan hiyo jimbo yetu ya kaskazini ambayo tuna matatizo nyingi. Tuna vita na ADF NALU na tumemwambia kama tunataka nchi yetu ipate msaada wa nchi zingine zote kupiganisha hiyo terrorist ya ADF NALU.
Guterres anasema atahakikisha kwamba malalamiko ya wananchi wa mashariki mwa Kongo ambao wameteseka kwa muda mrefu yanafikishwa katika baraza la Umoja wa Mataifa ili Umoja wa Mataifa uunge mkono juhudi za serikali hasa mchakato wa amani ya kudumu. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Baba Mtakatifu Francis atafanya ziara yake ya nne barani Afrika katika mataifa ya Msumbiji, Mauritius na Madagascar kuanzia Septemba 4 hadi 10 mwaka huu. Papa Francis atakwenda mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, siku ya Jumatano, halafu atakwenda Antananarivo, Madagascar siku ya Jumamosi na baadaye kuelekea Port Louis, Mauritius Septemba 9, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Vatican. Msumbiji iko katika hali ya kujifufua baada ya vimbunga vibaya kuikumba nchi hiyo mwezi Machi na kusababisha moja mafuriko mabaya sana kuwahi kupiga eneo hilo la kusini mwa Afrika. Ziara ya mwisho wa Papa Francis barani Afrika ilikuwa mwaka 2015 alipokwenda Kenya, Uganda na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Makamu Rais wa Marekani Mike Pence amesema Marekani itaendelea kuisaidia Ukraine katika mzozo wake na Russia na haki yake ya kitaifa. Pence alitoa uhakikisho huo kwa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana Jumapili mjini Warsaw nchini Poland, ambako anahudhuria maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 80 ya vita vya pili vya dunia. Marekani ni mshirika muhimu sana kwa Kiev, imeiwekea vikwazo Russia kwa kuingia katika peninsula ya Crimea mwaka 2014 na kuwaunga mkono wanaotaka kujitenga huko mashariki mwa Ukraine. Watu 9 waliokuwa katika ndege wamefariki jana Jumapili wakati ndege hiyo ilipoanguka katika eneo la mapumziko kusini mwa Ufilipino na kuwaka moto, maafisa wamesema. Maafisa wa Ufilipino wamesema mtu na mkewe raia wa New Zealand walikuwa miongoni mwa waliofariki ndani ya ndege hiyo pamoja na watu wengine 7 raia wa Ufilipino. Wachunguzi wanajaribu kuangalia chanzo cha ajali ya ndege hiyo ambayo ilianguka Jumapili katika kijiji cha Pansol wakati ikikaribia Manila. Polisi na waokoaji walifanikiwa kupata miili yote 9 kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo, idara ya polisi imesema. Watu wawili waliokuwa karibu na eneo la ajali walijeruhiwa na kupelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Kevin Hart, mwigizaji na mchekeshaji maarufu hapa nchini Marekani, amepata majeraha makubwa kutokana na ajali ya gari iliyotokea jana Jumapili huko Los Angeles. Kwa mujibu wa idara ya usafiri huko California, ajali ilitokea muda mfupi baada ya saa 6 usiku kwenye barabara kuu ya Mulholland wakati dereva wa gari hiyo alipopoteza udhibiti na kuserereka kwenye ukingo wa barabara. Maafisa wanaoshughulikia masuala ya usafiri kwenye barabara kuu hawakufafanua zaidi kuhusu majeraha aliyopata Hart, lakini TMZ imeripoti kwamba amepata majeraha kwenye mgongo.
Mamlaka pia zimeripoti kwa dereva amepata majeraha makubwa. Hart na abiria mwingine ndani ya gari hiyo ambaye hakuumia waliweza kutoka na kuondoka kwenye eneo la ajali. Hart baadaye alipelekwa kwenye hospitali ya Northridge kwa matibabu zaidi.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Hadija Riami. Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Jiji kuu la biashara barani Asia, Hong Kong, limekumbwa tena na malalamiko na maandamano kutoka kwa wanaharakati waliojaribu kuzuia usafiri wa treni baada ya maandamano yaliyokuwa na ghasia nyingi mwishoni mwa wiki. Wanaharakati wametoa wito wa kufanyika siku mbili za mgomo, huku maafisa wa jiji hilo wakilaani ghasia zilizotokea Jumamosi. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Polisi wa Hong Kong walionekana wakipambana kwa virungu na wanaharakati wa maandamano ndani ya treni za mjini leo asubuhi, kulingana na video za vyombo vya habari za Hong Kong. Wanaharakati wanataka watu wote kutokwenda kazini na maduka kufungwa wanapoendelea na malalamiko yao kwa wiki ya 13 mfululizo hivi sasa. Wanafunzi wa vyuo vikuu wameungana pia na mgomo huo leo, siku ya kwanza ya mhula mpya wa masomo katika kisiwa hicho. Wafuatiliaji maandamano hayo wanasema haifahamiki ikiwa wito wa mgomo utafuatiliwa na wakazi wa jiji hilo baada ya kushuhudia ghasia mbaya kabisa mwishoni mwa wiki kuliko wakati wowote mnamo miezi mitatu ya malalamiko na maandamano kutetea demokrasia zaidi. Wafanyakazi wengi wanakubaliana na malalamiko ya waandamanaji, lakini hawaungi mkono ghasia, na kuna baadhi ya wafanyakazi wengine hawaungi mkono mgomo, anasema Luke Hin, mfanyakazi aliyestaafu.
我唔支持罷工罷課，因為香
Mimi siungi mkono watu kutokwenda kazini. Hong Kong inahitaji amani na utulivu. Ukivuruga mambo hapa Hong Kong, watu wengi watapoteza kazi zao. Uchumi unaweza kutumbukia katika mzozo mkubwa, wafanyakazi watataabika. Sisi tunahitaji biashara zaidi na nafasi zaidi za uchumi ili kuweza kustawi.
Licha ya mgomo ulioitishwa leo na kesho, hali ya maisha ilionekana kurudi kuwa ya kawaida, ingawa shule zote za msingi zimefungwa kutokana na kimbunga kinachotarajiwa kuwasili katika kisiwa hicho. Hata hivyo, kuna baadhi ya wanafunzi hawaungi mkono wanafunzi kugoma masomo, kama anavyoeleza Hugo Sins, mwanafunzi wa chuo kikuu.
I would say I'm more or less against the strike.
Kwa kweli naweza kusema kwa njia fulani ninapinga mgomo na hasa wanafunzi kugoma. Ninadhani vijana wanabidi kuthamini elimu yao zaidi kuliko kujihusisha na siasa. Nasikitishwa sana na ghasia hizi zinazoendelea hivi sasa.
Maelfu na maelfu ya waandamanaji walijitokeza Jumamosi na Jumapili kufunga njia kwa vizuizi na kutia moto njiani, pamoja na kufunga usafiri wa umma kuelekea uwanja mkuu wa ndege jana Jumapili, na kusababisha karibu safari 25 za ndege za kimataifa kusitishwa. Waandamanaji wanataka jumuiya ya kimataifa kuwasikia wanapoishinikiza serikali ya Beijing kupatia koloni hilo la zamani la Uingereza mamlaka makubwa zaidi ya kuendesha mambo yao. Polisi walitumia mabomu ya kutoa machozi na mabomba ya maji yaliyotoa rangi ya bluu ili kuweza kuwakamata wanaohusika na ghasia. Na kaimu mkuu wa polisi Tsui Suk Yi akizungumza na waandishi wa habari hapo jana amesema watu 71 walikamatwa kutokana na ghasia za mwishoni mwa wiki. Hii leo vyombo vya habari vya China vimeonya kwamba siku ya mwisho ya malalamiko inakaribia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Hali ya utulivu imerejea kwenye mpaka wa Lebanon na Israel siku moja baada ya kundi la wanamgambo la Hezbollah kufyatua msururu wa makombora ndani ya Israeli na kuchochea Israeli kujibu mashambulizi hayo. Mashambulizi ya makombora ndani ya Israeli yanajiri baada ya Hezbollah kuapa kujibu shambulizi la anga la Israeli kuua wapiganaji wawili wa Hezbollah nchini Syria. Israeli pia iliangusha ndege isiyo na rubani ya Hezbollah katika ngome ya kundi hilo kusini mwa Beirut. Shambulizi la Israel liliharibu mashamba ya tumbaku katika mpaka wa Maroun El Ras. Maroun El Ras lilishuhudia mapigano makali kati ya wanajeshi wa Israel na wapiganaji wa Hezbollah wakati wa siku 34 za vita vya mwaka 2016. Nakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo. Baada ya mapumziko mafupi, tunarejea na awamu ya pili ambapo pia itakuwa na habari za spoti. Hii ni Sauti ya Amerika.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire. Wademokrati wanaowania uteuzi wa kugombea urais wanaendelea kujitayarisha kwa mdahalo utakaofanyika mwezi huu. Wagombea 10 watashiriki mdahalo huo utakaofanyika Houston, Texas, Septemba 12, ikiwa ni nusu ya idadi ya wagombea walioshiriki katika midahalo ya awali iliyofanyika kwa siku mbili. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jim Malone iliyoangazia umuhimu wa mdahalo ujao katika kinyang'anyiro cha kumteua mgombea wa Democrat.
Makamu rais wa zamani Joe Biden ambaye hivi sasa yuko mbele katika kundi la wagombea kulingana na ukusanyaji maoni mbalimbali uliofanywa, akiwa mbele katika orodha wa Democrat kwa mdahalo wa tatu.
Now we got to put the country back together again.
Ni lazima tuirejeshe nchi yetu kwenye utaratibu.
But it's not going to be enough just to defeat Donald Trump.
Haitoshi tu kumshinda Donald Trump.
That will get the biggest impediment out of the way.
Hicho kitakuwa ni kikwazo kikubwa tumekiondoa njiani, lakini lazima tuiunganishe nchi.
But we have to unite the country. We have to bring the people together again.
Kwa mara ya kwanza Biden atakuwa kwenye jukwaa na hasimu wake mkuu seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren. Warren amekuwa akipanda juu katika ukusanyaji maoni kwa ahadi yake ya kuleta mabadiliko katika nchi.
We're not going to fix that with one little statute over here.
Hatuwezi kulirekebisha hilo kwa kipengele kimoja cha sheria au kanuni kadhaa zilizoko kule. Njia pekee ya kurekebisha ni kuwepo mabadiliko ya msingi. Mko tayari kwa mabadiliko?
Pia kwenye jukwaa atakuwepo seneta wa Vermont Bernie Sanders ambaye anaendelea kupambana na Warren kuwania nafasi ya pili nyuma ya Biden.
We're not talking about utopia.
Hatuzungumzii kuhusu mambo ya kufikiria. Tunazungumzia kuhusu taifa ambalo watu wanaishi kwa heshima na usalama, na hicho ndicho kitu ambacho tunakifanikisha pamoja.
Pia wagombea ambao watakuwa katika mdahalo wa Septemba ni seneta wa California Kamala Harris, Mayor Pete Buttigieg wa South Bend, Indiana, Senator Cory Booker wa New Jersey, mbunge wa zamani wa Texas Beto O'Rourke, Senator Amy Klobuchar wa Minnesota, waziri wa zamani wa makazi Julian Castro na mjasiriamali Andrew Yang. Kwa wagombea ambao hawakuchaguliwa kuingia katika mdahalo ni pigo kubwa kwao, anasema Susan Page.
With a big field like this, it's hard to break
Kundi lenye wagombea wengi kama hili ni vigumu kwa watu kukufahamu na hata kukufikiria kama wanataka kukuunga mkono. Kama huwezi kufika kwenye mdahalo, inakuwa vigumu zaidi.
Kuongeza vigezo vya juu ili kuweza kufanikiwa kuingia katika mdahalo ndio mwanzo wa kuengua wagombea katika kundi la wagombea wa Democrat, anasema mchambuzi Darrell West.
That field is going to start to shrink as we head into
Kundi la wagombea wa Democrat litaanza kusinyaa wakati tukielekea kipindi cha majira ya baridi na tukiwa tunakaribia kwenda Iowa mwezi Februari.
Miongoni mwa wale ambao hawakupitishwa katika mdahalo ujao ni gavana wa Montana Steve Bullock, mbunge wa Hawaii Tulsi Gabbard na mwanaharakati wa mazingira na bilionea Tom Steyer. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Hadija. Wasichana 100 wanaosoma shule za sekondari nchini Malawi wamehudhuria kambi kuhusu ubunifu wa kisayansi inayoleta pamoja wasichana kutoka sehemu mbalimbali za nchi iliyofanyika katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Malawi. Lengo kuu la kambi hiyo ni kuwapa motisha wasichana kusoma masomo ya sayansi ambayo yanaaminika kupendwa zaidi na wavulana kuliko wasichana. Mwandishi wetu wa Malawi Lamek Masina ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Aida Isa.
Kambi ya masomo ya sayansi iliyochukua muda wa wiki mbili ni sehemu ya mpango wa Malawi ya kuwapa motisha na kuwahamasisha wasichana kusoma masomo ya sayansi.
The science camp is organized against a background that in Malawi.
Kambi ya sayansi imeandaliwa kwa sababu tuna wasichana wengi Malawi. Asilimia 52 ya watu wote Malawi ni wanawake, lakini idadi yao ni ndogo sana katika masuala ya sayansi na teknolojia.
Wakati wa kipindi cha kambi ya sayansi, watu wa kupigiwa mfano wenye ushawishi na wanafunzi wa sayansi wa kike katika vyuo vikuu walielezea hisia na uzoefu wao kuhusu sayansi.
What I can say to those ladies is that
Kile ninachoweza kuambia wanafunzi hao ni kwamba iwapo unaamini kuwa unaweza kuwa mhandisi, kama unaamini unaweza kuwa mwanasayansi, basi weka bidii na ufanye hicho unachoamini. Usiwe na fikra kuhusu fikra za jamii kukuhusu.
Jiondoe katika fikra hizo na uwe kile unachotaka kuwa maishani.
Washiriki wamejifunza ustadi kuhusu usimamizi wa maji, kuunda roboti na kuunda programu ya kompyuta.
Even if I go home now, I know.
Nikirudi nyumbani sasa, najua jinsi ya kuunda programu ya kompyuta. Nina imani kwamba nina uwezo wa kupata suluhu kwa tatizo lolote katika programu ya kompyuta na kusaidia watu wa Malawi.
We have learned about ecology.
Tumejifunza kuhusu ekolojia ya mazingira ya wanyama. Tumejifunza jinsi ya kuwanasa wanyama na kuwafanyia utafiti na kugundua magonjwa yanayowaambukiza ndege na kuwafanyia vipimo vya damu yao.
Wakosoaji hata hivyo hawana imani na ufanisi wa mpango huo, wakisema muda wanaopewa washiriki ni mfupi sana kuweza kuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu mambo wanayoyafunza. Lakini wahadhiri wa sayansi wanasema kambi hii inatoa motisha kwa wasichana.
An inspiration can be 30 minutes.
Dakika 30 zinatosha kumpa mtu motisha. Tunachofanya sio kuwafanya wataalamu wa sayansi, lakini kuwapa motisha kupenda sayansi. Hii ndiyo sababu tuna programu tofauti za sayansi.
Waandalizi wanasema kuna pesa za kutosha na wataendelea vipindi vya kufuatilia yale yaliyotolewa kwenye mafunzo ya kambi hiyo katika shule mbalimbali.
Naam, ni muda sasa wa kuingia katika maswala ya kuteremuka viwanjani, na hii leo anayecheza nambari ya 6 ni Sunday Shomari. Vipi kaka?
Asante sana Kenneth Bwire. Weekend mambo yalikuwa ni mengi sana Kenneth, na kwa upande wa michezo tuanze basi na michuano ya US Open inayoendelea katika jiji la New York, ambapo jana Jumapili bingwa wa zamani Novak Djokovic alipotangaza kujitoa baada ya kushindwa kuendelea na mchezo kati yake na Stan Wawrinka wa Uswisi kutokana na maumivu ya bega. Mpaka wakati mchezo huo unasimamishwa, Stan ambaye ni mchezaji nambari 3 duniani wa tennis alikuwa akiongoza kwa jumla ya seti 6-4, 7-5, 2-1. Novak Djokovic ambaye ni mshindi mara 4 wa Grand Slam tano zilizopita aliamua kuacha kuendelea mchezo huo katika seti ya pili na kutoka nje ya uwanja wa Ashe, huku washabiki waliojazana katika uwanja huo wakimzomea. Djokovic mwenye umri wa miaka 32 aliwaambia waandishi wa habari baada ya mchezo huo kuwa anasikitika washabiki wamelipa fedha nyingi kwenda kuona mchezo huo, lakini umeisha katikati kutokana na maumivu aliyokuwa nayo kwenye bega lake. Na katika mchuano mwingine uliokuwa gumzo kubwa weekend hii, bingwa kijana Naomi Osaka alipata ushindi dhidi ya mchezaji anayechipukia machachari Coco Gauff mwenye umri wa miaka 15 tu siku ya Jumamosi kwa seti 6-3, 6-0 na kufanikiwa kuingia robo fainali ya michuano hiyo. Baada ya mchezo huo basi, wachezaji hao wawili waligubikwa na machozi kutokana na heshima walioonyesha katika kati yao katika ushindani uliokuwepo, ambapo ilionekana dhahiri sehemu kubwa ya mashabiki uwanjani walikuwa wanataka Coco apate ushindi, lakini hiyo haikuwa hivyo. Coco huku akitokwa na machozi aliridhia kumpa nafasi bingwa Naomi Osaka azungumze na mashabiki, lakini kwa upande wake Naomi Osaka alitaka pia Coco naye azungumze, huku akiwasifu wazazi wa mchezaji huyo mdogo kwa kulea mchezaji bora. Na kwa upande wa soka, timu ya Barcelona au Barca imeamua kuachana juhudi zake za kutaka kumsaini mchezaji wake wa zamani machachari Neymar da Silva Santos Jr aliyeko Paris Saint-Germain kwa wakati huu, lakini taarifa kutoka kwenye kambi ya timu hiyo zinadodosa kwamba watajaribu tena mwaka ujao. Kwa mujibu wa ESPN, baada ya wiki kadhaa za mazungumzo wameshindwa kufikia mwafaka kumrudisha Neymar kwenye kambi ya Nou, lakini mkurugenzi wa michezo wa PSG anasema klabu yake bado iko wazi kuweza kufanya mazungumzo ya kumuuza Neymar kama Barcelona au Barca watatoa kitita cha fedha kinachokubalika. Ila kwa upande wa Barcelona, vyanzo vya habari wamedai kuwa PSG wamekuwa wagumu kumwachia Neymar kutokana na kukataa bei waliopewa. Na sasa basi tunaelekea katika mashindano ya magari ya Formula 3 ambapo siku ya Jumapili familia ya dereva Mfaransa Antoine Hubert aliyefariki Jumamosi katika mashindano ya magari ilikutana na jumuiya nzima ya wapenzi wa mashindano hayo kutoa heshima kwa dereva huyo kijana wakati wa michuano hiyo huko Spa Francorchamps, Ubelgiji. Hubert alikuwa na umri wa miaka 22 tu Na alikuwa bingwa wa GP3 Series kwa mwaka wa 2018. Alifariki baada ya kupata ajali katika mashindano hayo ya Belgium Grand Prix. Kaka wa dereva huyo na mama yake walishika kofia ya dereva huyo wakati wa kipindi cha dakika moja cha kutoa heshima wakati wa mashindano ya Formula 3, wakiungana na madereva wengine na wadau wa kutengeneza magari duniani. Na kati ya waliokuwapo ni pamoja na bingwa wa Formula 1 Sebastian Vettel na Charles Leclerc ambao watashindana wiki hii pamoja na timu nzima ya Ferrari kwenye michuano hiyo. Basi ni hayo kwa sasa kutoka upande huu wa yale ambayo yalijiri mwishoni mwa juma. Kenneth Bwire, narudisha gurudumu upande wako, niambie.
Wakati ambapo unazungumzia Neymar, nikakumbuka kwamba kulikuwa na uhaba wa alama, watu waligawana sana. Barcelona kuna utani kwamba ule jamaa Messi hakupanga timu vizuri akagongwa 2-2. England vile vile kulikuwa na mambo kama yale Sunday.
Damu vile vile England mambo kama yale, kwa sababu kama unavyoona Manchester United walitoka sare, hali kadhalika timu yetu au ndugu zetu wa Arsenal nao pia walitoka sare tena wao. Basi Tottenham ndio ambao wamesikitika sana, kwa sababu walikuwa wakiongoza, lakini mwishoni kabisa Arsenal wakajipanga na kurudisha goli 2 na kutoka sare.
Tulikuwa tunataka tuongezewe kama dakika 10 ndio uone hizo ndio mechi ambazo Arsenal huwa wanashinda mabao 5-2 hivi. Lakini Chelsea vile vile ilikumbana na uhaba ule.
Damu, Chelsea pia ilikutana na uhaba, lakini kwa upande ule hakuna mtu aliyetegemea kwa upande wa Chelsea, wakijua kwamba pengine watatoka na ushindi, lakini mambo yakawa magumu mwisho wa siku 2-2. Kwa hiyo imeonekana kwamba kila upande kwa upande wa ligi ya Uingereza unabana kuonyesha kwamba Bwire watu wamejiandaa, isipokuwa kama ulivyoona kabla ya hapo Liverpool walionyesha kwamba wako juu baada ya kushinda goli 3 bila ushindi kwa bila.
Na moto wa Man City unaonekana pia umeendelea kuwaka makaratasi.
Man City wamepiga goli 4. Naam, Man City inaonekana Bwire kwamba ushindani uliokuwepo msimu uliopita pengine tutauona tena kati ya Man City na Liverpool.
Tunapoingia weekendi,
Tapoingia weekend mambo yanazidi kuongezeka.
hizo mechi ambazo zimepangwa.
Tujionee sasa weekend pengine mambo yatabadilika, lakini je, makocha wamejipanga vipi? Nafikiri hiyo ndio la msingi la kuangalia weekend itakavyokuwa.
Haya, ndio hivyo. Ametuarifu mengi sana kuhusiana na spoti, na mimi nikataka kumuuliza kwamba kweli utani kwamba Neymar ameondoka na Messi huwa anapanga timu. Nakamilisha Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Niruhusu nikutakie usiku mtulivu hadi kesho panapo majaliwa tutakapokuletea habari hizi na nyingine nyingi. Lakini unaweza tena kutazama marudio ya matangazo haya kwenye wavuti wetu wa www.voaswahili.com, mitandao yetu ya Facebook VOA Swahili. Bonyeza rambaza halafu upige like kila mara tunapoweka matangazo, utaweza kuyapokea matangazo ya redio vile vile kwenye mtandao huo na vipindi vingine. Mimi naitwa Kenneth Bwire.